إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Maashira al-ikhwa, hadithi tulionayo leo ni hadithi ya 1104, nayo ni hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma katika RIYAADHU SWAALIHIIN. Radhi zimwendee Abdullah ibn Umar pamoja na baba yake Umar ibn al-Khattab, na radhi ziwaendee masahaba wote radhiyallahu anhum jami'an. Abdullah ibn Umar anaeleza kwamba kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yusalli min al-layli mathna mathna, ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama mara nyingi husali katika sehemu ya usiku rakaa mbili mbili, wayutiru birak'atin min akhir al-layl, na anamalizia kusali witr kwa rakaa moja mwishoni mwa usiku. Wayusalli rak'atayn qabla salati al-ghadah wa ka'anna al-adhana biudhunayhi, na alikuwa akisali rakaa mbili kabla ya salati al-fajr na kama kwamba adhana imo masikioni mwake. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Imam Bukhari na Muslim rahmatullahi alayhima. Hadithi ina faida kubwa, na asili hadithi hii ilikuwa ni kulijibu suala la Anas ibn Sirin rahmatullahi alayhi alipomuuliza Ibn Umar, araaita arrak'atayn qabla salati alghadah utilu fihima alqiraa, unaonaje ewe Ibn Umar kuhusiana na rakaa mbili ambazo kabla ya salati alfajri, je, mimi nirefushe qiraa ninaposali rakaa mbili za kabla ya alfajiri? Jawabu ya Ibn Umar ikawa ni hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii inatupa faida kwamba atabi'in walifaidika kutoka kwa masahaba radhiyallahu anhum, na masahaba hazikuwa jawabu zao kutoka mifukoni mwao, bali katika mafunzo ya dini yao, na walifahamu kwamba chanzo cha elimu ya sheria ni Al-Quran na As-Sunna, huma alwahyan la thalitha lahuma, hizo ni wahi mbili, hakuna ya tatu yake. Kwa hiyo hoja yao ima itakuwa ni Al-Quranul Karim au itakuwa As-Sunnatu Nabawiyya, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aina zake tatu: sunnatun fi'liya au qawliya au taqririya. Ima itakuwa Mtume katenda akafundisha sunna kupitia vitendo vyake au kauli yake, au kaliona jambo likifanywa na masahaba wake akalikubali na kulithibitisha na likapitishwa ikawa ni sehemu ya dini. Na hapa Ibn Umar alimnukulia Anas ibn Sirin sunna ya Mtume ya kivitendo, na kwamba alikuwa anasali rakaa mbili za kabla ya alfajiri kama kwamba iqama imo masikioni mwake, kwa maana kwamba alisali kwa haraka alayhi salatu wassalam. Hilo ni jawabu tayari kishalitoa kwa Anas ibn Sirin kwamba rakaa mbili za kabla ya alfajiri qiraa hakirefushwi, wala vitendo mbalimbali vilivyo ndani ya ibada ya rakaa mbili zile havirefushwi. Anasema Ibn Umar, ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunatumia neno ada kwa sababu imekuja kana na mbele imekuja fi'lun mudari, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yusalli. Na mtindo huu wa Kiarabu unapokuja hivyo hufasirika kwa maana ada yake alayhi salatu wassalam. Na ndio maana tukaelezwa na maulama kwamba kinyume na hivyo haikuwa ni ada. Ada yake ni kusali rakaa mbili mbili, lakini hutokea kinyume chake, ingawa sio bora zaidi.
Na alilifanya hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam la kutosali rakaa mbili mbili, bali zaidi ya mbili zikaunganishwa, ili aonyeshe kwamba na hili nalo linajuzu. Alishawahi kusali rakaa 9 kwa pamoja, akakaa katika rakaa ya 8 kikao cha atashahud, lakini hakutoa salam, akanyanyuka akakamilisha rakaa 9, ndipo alipotoa salam. Ina maana kwamba aliunganisha rakaa 9 na alikaa vikao viwili tu, kikao cha rakaa ya 8 bila salam na kikao cha rakaa ya 9 kwa kutoa salam. Na hali kadhalik ameshasali alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, rakaa 13 na rakaa 5 akazisali kwa witr, akaziunganisha 5 zile, na zote mbili ni hadithi za Mama Aisha radhiallahu anha wa ardaha. Kwa hiyo pamoja na kwamba inajuzu kusali zaidi ya rakaa mbili, lakini lililo bora zaidi na ambalo kalidumisha zaidi alayhi salatu wassalam ni kusali rakaa mbili mbili kwa kutoa salamu. Kwa hiyo kusali rakaa mbili mbili ni aula, na kusali zaidi ya rakaa mbili hilo linajuzu, lakini ada zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni kusali rakaa mbili mbili. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layl, ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusali sehemu ya usiku, na pia ni mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutosali usiku kucha, ikawa usiku wote mtu anasali, bali nafsi ina nafasi yake ya mapumziko ili iweze kutenda ibada kwa ufanisi zaidi. Mtume alayhi salatu wasalam alisali sehemu ya usiku kwa dalili ya herufi ya min iliyokuja hapa, na min ni tabiidiyatun. Min iliyokuja katika hadithi hii imekusudia kutaja sehemu au baadhi. Alisali baadhi ya usiku, sio usiku wote, kwa sababu Ibn Umar kasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-laili. Neno mina linamaanisha sehemu ya usiku, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wa min al-laili fatahajjad bihi, na katika sehemu ya usiku usimama. Herufi ya mini inamaanisha hivyo, tumeiona kwenye hiyo aya wa min al-laili fatahajjad bihi, na tushaiona katika hadithi. Bali tukiacha herufi ya min, limekuja neno la wazi wazi kuonyesha kwamba hakutakiwa asali usiku mzima. Aliambiwa qumi laila illa qalila. Ikiwa Mtume kaambiwa illa qalilan, maana yake ni kwamba asimame usiku, lakini aache sehemu ya usiku hiyo asisimame. Qumi laila illa qalila. Na hii inamaanisha kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alisali usiku mwingi, yani kiwango alichokisali kilikuwa kikubwa alayhi salatu wassalam, kwa sababu kaambiwa qumi laila illa qalila. Na Allahu azza wa jalla alipowasifu waja wema waliopita alitaja kwamba sehemu kubwa walikuwa ndani ya ibada na sehemu ndogo walilala. Akasema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa sehemu ndogo ya usiku wanalala na nyakati za mwishoni mwa usiku wanaomba msamaha. Al-ashar ni wingi wa neno asahar, na muda ule ndio linaliwa daku, na ndio maana daku likaitwa as-sahur kwa sababu linaliwa wakati wa as-sahar. Na as-sahar ni sudusu laili al-akhir, sehemu ya sita ya usiku, yani ni moja juu ya sita. Ikiwa usiku tutaugawa mapande sita yaliyo sawa, basi ile sehemu ya mwisho ya sita ya usiku ndio itaitwa sudus. Kwa mfano usiku una masaa 9, basi lisali moja na nusu la mwisho ndio itakuwa sudusu laili al-akhir, na ule ndio muda wa sahar wa kuomba msamaha. Na Allah amewasifu waja wema kwamba walikuwa wanasali sala za usiku na wanalala kitambo kidogo sana cha usiku, na wanaposali muda wa mwisho wa usiku wanaomba msamaha. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah akasema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ilikuwa muda mchache sana wa usiku wao kulala. Ina maana muda mwingi wamo ndani ya ibada ya qiyamul layl.
Na aya inafasirika hivyo ikiwa ma iliyokuja hapa ni ma masdariyatun, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ina maana ma na kitendo cha mbele vyote viwili vinaawiliwa kutengenezwa masdar. Maanake kanu qalilan min al-layli hujuuhum, hujuu ndio kulala, ndio masdar yenyewe hiyo tunayoweza kuipata kupitia ma masdaria na kitendo kilicho mbele yake. Ama tafsiri ya pili tukisema ma hii sio ma masdaria bali ni ma nafia kama walivyopita baadhi ulama, basi itakuwa ni kwamba walikuwa muda wa mchache wa usiku hawalali. Ina maana ya kwamba japo kidogo wanaingia katika ibada ya qiyamul layl. Kasema Ibn Abbas katika kuifasiri aya hii kwa mpito wa ma kufasirika kuwa ni ma nafia, ma ya kukanusha, itakuwa lam takun tamdhi alaihim laylatun illa ya'khudhuna minha walau shay'an. Ibn Abbas anasema haukuwa ukipita usiku mzima kwao isipokuwa wanachukua sehemu ya usiku japo ndogo kwa ajili ya ibada ya usiku. Kwa tafsiri mbili zilizo kinyume. Tafsiri ya kwanza, usiku mchache walilala, mkubwa walisali, na ndio tafsiri yenye nguvu mashuhuri ya mpito wa kufasiri ma masdaria. Tafsiri ya pili, ma ni nafia, ina maana ya kwamba usiku mdogo ndio walosali, ikimaanishwa kwamba hawakukubali wapite usiku mzima, lakini japo kidogo walisali. Ila tafsiri ya kusema ma masdaria na kwamba Allah anawasifu kwamba sehemu kubwa waliingia katika ibada na ndogo tu walilala, hiyo ndiyo kauli ya Al-Hasan al-Basri, na walio wengi wamepita hivyo, akiwemo Al-Ahnaf ibn Qais kama alivyosema Qatada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali baadhi ya usiku, iwe ni nyingi iwe ni ndogo, ingawaje mwanzoni mwa Al-Muzammil, mwanzoni mwa Suratul Muzammil kumeonyesha zaidi kwamba Waislamu walitakiwa wasali kiwango kikubwa, halafu mwishoni mwa sura hiyo ikaja takhfif. Kana Nabiyu sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layl, Mtume alikuwa ada yake anasali usiku, sehemu ya usiku, mathna mathna, rakaa mbili mbili. Neno mathna peke yake lilikuwa linatosha, mathna lilikuwa linatosha, lakini Mtume kutilia mkazo akasema mathna mathna, rakaa mbili mbili, kwa sababu ithnaini ni mbili, lakini unaposema mathna maanake mbili mbili, lenyewe ilo tamko lina kariri mathna au neno thulatha au rubaa. Na ndio maana Allah azza wa jalla alipowaruhusu wanaume au alipoizungumza sheria ya kwamba wanaweza wakaoa zaidi ya wake wawili, alisema mathna wa thulatha wa rubaa, akimaanisha wawili wawili. Kwa nini wawili wawili? Kwa sababu anazungumza na wengi wanaume wa Kiislamu kwa ujumla wao. Hakukusudia kwamba wanawake wawili waolewe na wanaume wa dunia nzima. Aa, wawili wawili, kwa maana kwamba ni sawa sawa na kusema kwamba gawa hivi visheti viwili viwili, kwa maana kwamba kila mtu mpe viwili. Lakini neno viwili tu kama kwamba vigawe viwili tu, gawa visheti viwili, kuna tofauti katika lugha na kusema gawa visheti viwili viwili. Kwa hiyo ikiwa neno mathna peke yake linamaanisha ukariri, basi tamko la pili la Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema mathna, hii inamaanisha kwamba kazidi kutilia mkazo alayhi sala, kazidi kutilia mkazo Ibn Umar aliposema kwamba Mtume alikuwa akisali mathna mathna. Wayutiru birak'atin min akhiri layl, na alikuwa akisali rakaa moja witri mwishoni mwa usiku. Na aliposema mwishoni, hii inamaanisha kwamba ni vyema salatul witr iwe ndio kimalizio cha sala za usiku, na ni bora zaidi salatul witri isaliwe mwishoni mwa usiku. Na atakayejijua kwamba ana kawaida ya kuamka usiku, ni vyema aicheleweshe witri yake na asisali mwanzoni. Hilo ndio bora zaidi. Na rakaa witri hii aliisali Mtume sallam akiwa ameitenganisha peke yake. Huo ndio mwenendo bora zaidi wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na katika mwenendo huu Tunaona kwamba ndani yake mna wepesi, kuna wepesi mkubwa kusaliwa rakaa mbili mbili usiku na kutochanganywa zikawa nyingi. Ibn Hajar rahmatullahi alayhi alipoeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema salatu llaili mathna mathna katika hadithi ya Imam Bukhari, akaifafanua hiyo hadithi. Lakini pia tunapata faida kwamba kumbe jambo la kusali rakaa mbili mbili usiku limethibiti kwa kitendo chake na kauli yake. Ama kitendo chake ndio hicho tulichonacho katika hadithul bab, hadithi ya mlango wetu inayoelezwa na Ibn Umar. Na ama kauli yake ni kwamba ametamka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema salatu llaili mathna mathna katika hadithi ya Imam Bukhari. Kwa hiyo kusali rakaa mbili mbili usiku ni sunnatun qawliyatun wa fi'liyah, ndio mwenendo wa Mtume wa kauli na vitendo. Ibn Hajar anasema kwamba Abdullah ibn Umar ambaye ndiye rawi wa hadithi tuliyoitaja, aliponukulu kauli ya kitendo cha Mtume cha kusali rakaa mbili mbili, Ibn Umar radhiyallahu anhu wa ardah, ambaye ni rawi wa hadith, kafasiri kupitia njia ya Uqba ibn Huraith, kupitia riwaya ya Uqba ibn Huraith, wakati Uqba alipomuuliza Ibn Umar, ma maana mathna mathna, nini maana tamko lako uliposema Mtume anasali usiku sala mathna mathna? Akasema kwamba tusallimu min kulli rak'atayn, unatakiwa utoe salam katika kila rakaa mbili. Na huo ndio ufahamu wa haraka kufahamika katika hadithi hii bila shaka. Kwa hiyo kwanza mwenyewe Ibn Umar kafasiri kusudio lake katika kunukulu kitendo cha Mtume alayhi salatu wassalam. Na hoja ya pili aliposema Mtume kasali mathna mathna, basi ufahamu haraka unaokuja akilini ni kwamba baada ya kila rakaa mbili alitoa salam. Na jumhurul ulama walio wengi wakaichukua hadithi hii kwamba inakusudia kubainisha lililo bora zaidi katika sala ya usiku, lililo bora zaidi. Ama katika upande wa kujuzu tu, inajuzu ziunganishwe rakaa kadhaa kama tulivyotaja hapo nyuma. Kwa kitendo cha Mtume cha kuunganisha rakaa 9 pamoja na akakaa kitako rakaa ya 8 bila kutoa salam na rakaa 9 ndipo alipokaa na kutoa salam, kinamaanisha kwamba inajuzu ziunganishwe rakaa za sala ya usiku, lakini lililo bora zaidi ndio hili ambalo amelinukulu Abdullah ibn Umar. Na katika kusali rakaa mbili mbili za usiku kuna wepesi, ndio wepesi kuliko kuunganisha rakaa nyingi, kwa sababu mtu anapounganisha rakaa nyingi huwa amepoteza fursa ya mapumziko baina kila rakaa mbili, lakini na fursa ya kuweza kukidhi haja. Pengine anahitaji kunywa maji, ana kiu, kwa anahitaji kuyaingiza maji mwilini, au anaweza kuhitaji kuyatoa maji mwilini ili ende chooni akidhi haja. Lakini anapounganisha zaidi ya rakaa mbili anakosa utulivu huo. Lakini kama atasali rakaa mbili alafu atakidhi haja yake, na maana mbili zijazo atazifanya kwa umakini zaidi, kwa sababu hakuna linalomshughulisha katika akili yake. Kwa hiyo kusali rakaa mbili mbili ndio aula, na hususan inapokuwa mtu anawasalisha watu katika salatu laili, kwa mfano katika mwezi wa Ramadhan. Hata Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi hakupendelea mtu kuchukua kile kitendo cha Mtume sallam cha kuunganisha zaidi ya rakaa mbili, kwa sababu anasema kile kitamhusu zaidi mtu katika sala yake binafsi anapokuwa nyumbani na uwasaa mzuri, lakini anaposalisha watu achunge watu. Kuna watu pengine wameazimia wasali rakaa mbili tu alafu waondoke kwa ajili ya haja zao fulani. Ina maana unapounganisha nyingi ushamnyima maamuma haja yake. Kwa inapokuwa katika salatu ya qiyamu laili ndani ya Ramadhan, ndio aula zaidi mwenendo huu wa kusali rakaa mbili mbili, ambao ndio bora zaidi hata mtu akisali peke yake. Salatu laili mathna mathna. Na mwishoni mwa hadithi, katika sehemu ya pili ya hadithi ambayo ndio inatuhusu zaidi hasa katika mlango huu, kwa sababu mlango unazungumzia kusali rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Hadithi imeanza ya Ibn Umar Katika kueleza namna alivyosali Mtume qiyamul layl, kisha akaendelea Ibn Umar akasema, wa yusalli rak'ataini qabla salati al-ghadah wa ka'anna al-adhana bi udhunayhi, na alikuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili kabla ya alfajiri kama kwamba adhana imo masikioni mwake. Maulama wameifasiri adhana hapa kwa maana al-iqama, na tushaeleza huko nyuma kwamba al-adhan hutajwa na ikakusudiwa al-iqama, kwa sababu al-adhan maana yake ni al-i'lam, kujulisha, na iqama ni kujulisha. Kwa hiyo tutakuwa na adhana kubwa na adhana ndogo, adhana ambayo imezoeleka kwa jina la al-adhan na adhana hii ambayo inaitwa al-iqama, na zote mbili ni ujulishaji. Adhana kubwa ni kujulisha kuingia kwa wakati, adhana ndogo ambayo ni al-iqama kujulisha kusimama kwa sala yenyewe. Sasa kwa zote mbili ni al-i'lam, ima an yakuna i'laman bidukhuli alwaqt au i'laman biqiyami salah. Ima itakuwa kujulisha kuingia kwa wakati, ndio ile adhana kubwa inayotolewa kwa sauti tunayojua taratibu yake na mwenendo wake, tofauti na hii adhana ndogo ambayo taratibu yake iko nyingine katika matamshi yake, hata kusudio lake jingine. Kusudio lake ni kwamba sasa sala imesimama rasmi, Waislamu waingie katika safu. Na wengine wakaeleza vizuri pia, wakasema ile adhan ambayo tunaijua kwa jina la al-adhan ni kuwaita waliokuwa alghaibina hawapo, na hii adhan ambayo ni al-iqama kuwaita waliokuwa alhadirin tayari wapo msikitini kwa ajili ya kusimamishwa sala. Sasa hapa Ibn Umar kaitaja adhana, lakini maulama wanasema amekusudia al-iqama. Kwa maana hiyo tafsiri itakuwa ni hivi: Mtume alisali rakaa mbili za kablia ya alfajiri kama kwamba iqama imo masikioni mwake, ipo katika masikio yake mawili. Wa kaanna aladhana biudhunaihi, utadhani iqama ipo katika masikio yake mawili, akimaanisha Ibn Umar kwamba alisali rakaa mbili za kablia ya alfajiri, utadhani tayari kashaanza kuisikia iqama. Kikawaida mtu ambaye anayasikia iqama si atawahi kumaliza kama yuko karibu na kumaliza. Kwa hiyo utadhani kwamba ile iqama ipo karibu, ndio akasema utadhani iqama imo masikioni mwake. Ina maana ya kwamba ndo anamjibu Anas ibn Sirin juu ya suala la Anas ibn Sirin alipouliza nirefushe kisomo katika raka mbili za kabla ya alfajiri, ndo anampa jawabu kwamba hapana, usirefushe kwa sababu Mtume aliisali kwa ufupi, utadhani iqama imo masikioni. Na ina maana ya kwamba aliisali kwa ufupi ili aipate sala ya alfajiri ya faradhi mwanzoni mwa wakati, ili aipate mwanzoni zaidi. Ina maana ya kwamba kabla ya alfajiri aiwahishe mara tu baada ya adhana, na tushaona hadithi zinazoonyesha hivyo, na pia aimalize haraka ili aiwahi salatu alfajiri mwanzoni mwa wakati. Na ndivyo alivyokuwa akisali alayhi salatu wasalam. Alisali sala ya faradhi kuwasalisha sahaba inda alghalas, wakati bado pinga pinga la giza lipo, lile giza la alfajiri bado lipo lipo, na haujachanganya weupe wa asubuhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameisali salatu alfajiri mwanzoni, na kwa hilo akawahisha kablia yake kuisali mwanzo wa wakati mara tu baada ya adhan, na tena akaifanya kwa ufupi na wepesi ili aimalize haraka. Hayo ndiyo mafunzo ambayo tunayapata katika hadithi yetu hii. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.